Mwe jirani pia hapa kwenye majeneza kwa ajili ya kutoa msaada, vijana wa itifaki na watoto wa huduma ya kwanza, tunaomba mwepo hapo pia. Sanga.
Lakini kwa bahati mbaya sana wenzetu sita walipoteza maisha kwenye ile ajali, na leo tumepata taarifa ya mtu mwingine ambaye sasa wamekuwa watu saba ambao wamepoteza maisha kwenye ajali hii. Ilikuwa ni tukio gumu, sio jambo jepesi kwa sisi wote. Naomba kwa niaba ya wenzangu wote viongozi wa serikali, lakini kwa niaba ya watu wa Njombe wametuandikia message, wametupigia simu, naomba familia zote, wana Makete, Mheshimiwa mbunge kakaangu Sanga, upokee salamu zetu za rambirambi kwa uzito sana, kama viongozi wa mkoa, kama wananjombe. Msiba huu ni wa wananjombe wote walioko ndani ya mkoa na walioko nje ya mkoa. Tumekimbiliwa, tumeliliwa na kila mtu. Mmeona salamu za Mheshimiwa Rais kupitia katibu mwenezi wa chama, atazungumza mjumbe wa kamati kuu. Lakini juzi tulipokuja hapa kwenye hospitali ya Ikonda, maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa jambo hili, moja ilikuwa ni kwamba serikali ichukue dhamana ya kuhakikisha kwamba watu marehemu wote wanahifadhiwa kwa heshima zote kama Watanzania. Kwa hiyo ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba marehemu tunawasitiri. Lakini pia ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba serikali tuhakikishe kwamba familia hizi zinawezeshwa kwenye msiba huu, kuhakikisha kwamba miili inafikishwa mahali ambapo ni sahihi kwa kusafirishwa, lakini na shughuli zote ambazo zinahusu msiba kule zitafanywa na serikali. Lakini la pili ilikuwa ni serikali kuchukua dhamana ya matibabu ya wale wote ambao ni majeruhi, na kwa maelezo ya daktari wa mkoa ni kwamba katika wale majeruhi mgonjwa mmoja atapaswa kupelekwa Moi Dar es Salaam, na sisi kama serikali ya mkoa na wilaya tunashirikiana kuhakikisha kwamba mgonjwa yule ambaye anapaswa kupelekwa Moi anapelekwa Moi. Niwahakikishie watu wa Makete, nizihakikishie familia hizi zote, hatuwezi kurudisha uhai wa ndugu zetu, lakini tunaomba mpokee faraja hii kubwa ya serikali, hususan faraja kubwa ya Mheshimiwa Rais kwenye jambo hili. Kila mmoja na namna ambayo Mungu amemwandikia. Tutafanya kila iliyo ndani ya uwezo wetu kwa wale ambao ni majeruhi kuhakikisha kwamba tunaweka mchango wetu kama serikali kwenye matibabu yao, na tulimwelekeza RMO wale majeruhi ambao hawana bima matibabu yao yatalipiwa na serikali moja kwa moja, na kama katika hao waliobaki kama itaonekana kuna changamoto ya kuhitaji matibabu ya ziada nje ya hospitali ya kwetu hapa ya Ikonda, hospitali ya mkoa wa Njombe, hospitali ya rufaa ya Mbeya, basi bado serikali itaingia gharama za kuwapeleka kwenye matibabu kama ni Moi au Muhimbili, kuhakikisha kwamba tunakuwa na mchango mkubwa kwenye matibabu yao ili tuweze kuokoa hao wenzetu ambao ni majeruhi. Naomba nirudie kutoa salamu nyingi sana za pole kwa niaba ya viongozi wenzangu. Tumekuja hapa kama familia moja ya Wananjombe kushirikiana kwenye jambo hili gumu zito sana. Nitoe pole kwa wazazi, pole kwa watoto, pole kwa wenza ambao leo ndugu zetu wanafika kwenye safari ya mwisho na tunawasindikiza. Mungu awe faraja yenu kubwa sana. Poleni sana, poleni sana, poleni sana.
Hospitali na kuona vile vile sura na hali ya majeruhi wetu. Ni jambo gumu, lakini ndio uongozi, na lazima ukubali yale ambayo Mwenyezi Mungu ameandika. Na kwa kweli wakati wa msiba ndio wakati pekee ambao hata wale ambao walikuwa hawajazungumza muda mrefu wanapozungumza. Na msiba huu sasa umetuunganisha zaidi, umenifanya niwe mlezi zaidi, unanikumbusha nyakati zote kurudi na kuwaangalia watu wangu wale walioondoka, kuwaombea nyakati zote. Mwenyezi Mungu aendelee kuweka roho zao mahali pema peponi.
Sisi tuna utaratibu wa kuwaombea marehemu. Kila unapofika wakati fulani lazima uwaombee marehemu wako. Sasa nami nimepata listi nyingine kubwa zaidi ya kuwaombea marehemu walioondoka, wakati wengine nikiwafahamu kwa sura na wengine nikiwafahamu kwa yale walioyasema ambayo lazima Chama cha Mapinduzi na serikali yake iyafanyie kazi. Na mimi niahidi kwamba yale yote walioyazungumza wao na wengine tutayafanyia kazi. Mheshimiwa Rais yuko pamoja na sisi, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi yuko pamoja na sisi, na mimi nimeletwa kwa kazi hiyo ya ulezi. Pamoja na hii ya kuzika ni kazi ya ulezi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia niwe mmoja kati ya hawa watakao wahifadhi wenzetu walioondoka. Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Sisi kazi yetu ni kumshukuru na kuendelea kumhimidi yeye. Baada ya kusema hayo, nasema nitawasilisha rambirambi ambazo Mheshimiwa Mwenyekiti na Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi ameniambia niziwasilishe, na mimi niahidi kwenu kwamba tutaendelea kushirikiana na wale wa familia ambayo mko hapa Makete na mko hapa Njombe. Msiba huu uwe wa kuwaunganisha na kuwarudisha muwe kitu kimoja tena. Niliwakuta mkiwa wamoja, endeleeni kuwa wamoja, na sisi wote tutashirikiana na nyinyi katika msiba huu na katika mambo yote mengine ya kuleta maendeleo katika wilaya hii ya Makete, mkoa huu wa Njombe na Tanzania yetu.
Sifu Mungu wetu, Baba wa mbingu na nchi. Asante kwamba umetuumba kwa mfano wako na umetupa muda maalumu wa kuishi chini ya jua. Tunakushukuru sana kwa ajili ya zawadi ya uzima ambao umewekeza katika maisha yetu. Naam, tunakushukuru hata kwa ajili ya kusanyiko hili. Umetukusanya mahali hapa ili kuitafakari kazi yako ya uumbaji kwa ajili yetu. Asante kwa ajili ya watumishi wako na watoto wako ambao ndani yao uliwekeza vipawa, maarifa na uzoefu mbalimbali ili watumie kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu la Tanzania. Tazama, wamekutumikia wewe kupitia chama chetu tawala, Chama cha Mapinduzi. Wamekutumikia kupitia nafasi ulizowapa. Tunakushukuru Mungu na kwamba sasa umeruhusu baada ya muda wao kuisha. Tufundishe nasi tuliobaki kuzihesabu siku zetu na kuyaishi maisha ambayo yatakuwa faida katika ufalme wako na hata baada ya maisha haya. Watengemeze watoto wako wafiwa ambao wameondokewa na ndugu zao, wapukute machozi na mkono wako Bwana ukawe faraja kwao. Zuia maombolezo yoyote yasiyokutukuza Mungu. Tunaomba sasa utawale safari zote tutakapotoka mahali hapa kuelekea maeneo mbalimbali. Mkono wako usafiri pamoja nasi.
Amani. Raha ya milele uwape Bwana. Roho za marehemu hawa wapumzike kwa amani. Msifu Yesu Kristo.
Sanga.
Kule mbele samtoshe. Hayo ni hapo.